Ili kuwa kiumbe halisi aliyeumbwa, sharti ujue muumba ni nani, uumbaji wa mwanadamu ni wa umuhimu gani, jinsi ya kutekeleza majukumu ya kiumbe na jinsi ya kumwabudu Bwana wa uumbaji wote. Lazima aelewe, ashike, ajue na kujali kuhusu nia za muumba, mapenzi yake na madai yake, na lazima atende kulingana na njia ya muumba, kumcha Mungu na kuepuka maovu. Kumcha Mungu kuna maana gani? Na mtu anawezaje kuepuka maovu? Kumcha Mungu hakumaanishi woga na hofu isiyotajika, wala kukwepa, wala kuweka umbali, wala si kuabudu kama Mungu ama ushirikina, ila ni kutazama na kupendezwa, sifa, imani, kuelewa, kujali, kutii, kuweka wakfu, upendo, na pia ibada isiyo na vikwazo au malalamishi, malipo na kujisalimisha. Bila ya ufahamu halisi wa Mungu, binadamu hawatakuwa na kupendezwa halisi, imani halisi, kuelewa halisi, kujali halisi ama utiifu, ila tu hofu na kukosa utulivu, shaka pekee, kutoelewa, kukwepa na kuepuka. Bila maarifa halisi ya Mungu, binadamu hawatakuwa na kuwakfishwa halisi na malipo. Bila ufahamu halisi wa Mungu, binadamu hawatakuwa na ibada halisi na kujisalimisha. Uabudu kama Mungu, upofu tu na ushirikina. Bila maarifa halisi juu ya Mungu, binadamu hawawezi kutenda kulingana na njia ya Mungu, ama kumcha Mungu, ama kuepuka maovu. Badala yake, kila tendo na tabia ambayo mwanadamu anashiriki litajaa uasi na kutotii, na kumbukumbu zinazokashifu na hukumu ya usengenyaji kumhusu yeye, na mienendo miovu inayokwenda kinyume na ukweli na maana ya kweli ya maneno ya Mungu. Kuwa na imani ya kweli kwa Mungu, binadamu watajua kweli jinsi ya kumfuata Mungu na kumtegemea. Kwa imani ya kweli pekee na tegemeo kwa Mungu, ndipo binadamu watakuwa na kuelewa kwa kina na ufahamu. Pamoja na ufahamu wa kweli wa Mungu, inakuja kumjali kwake kwa kweli. Ni kwa kumjali Mungu kwa kweli pekee ndipo binadamu watakuwa na utiifu wa kweli kwa Mungu. Na ni kwa utiifu wa Mungu kwa kweli pekee ndipo binadamu watakuwa na uwekaji wakfu wa kweli. Na ni kwa uwekaji wakfu wa kweli kwa Mungu pekee ndipo binadamu watakuwa na malipo yasiyo na kiwango na kulalamika. Na ni kwa imani na msimamo wa kweli, kuelewa na kujali kwa kweli, utiifu wa kweli, uwakfishaji wa kweli na malipo, ndipo binadamu watakuja kujua kwa kweli tabia na kiini cha Mungu na kujua utambulisho wa Muumba. Watakapopata kumjua Muumba, ndipo binadamu wataamsha ndani yao ibada ya kweli na kujisalimisha. Watakapokuwa na ibada ya kweli na kujisalimisha kwa Muumba tu, ndipo binadamu wataweza kwa kweli kuweka kando njia zao za uovu. Hivyo ni kusema kuepuka maovu. Hii inajumlisha hatua yote ya kumcha Mungu na kuepuka maovu, na pia ni maudhui katika kumcha Mungu na kuepuka maovu kwa ujumla, na pia njia ambayo ni lazima kupitia ili kufikia kumcha Mungu na kuepuka maovu. Kumwogopa Mungu na kuepuka maovu na kumjua Mungu ni uhusiano usiogawanyishwa na uliounganishwa kwa nyuzi zisizohesabika, na uhusiano kati yao ni dhahiri. Iwapo mtu anataka kupata uwezo wa kuepuka maovu, lazima kwanza amche Mungu kwa kweli. Iwapo mtu anataka kupata uwezo wa kumcha Mungu kwa kweli, lazima awe na maarifa ya kweli kuhusu Mungu. Iwapo mtu anataka kupata maarifa ya Mungu, lazima kwanza ayapitie maneno ya Mungu, aingie katika ukweli wa maneno ya Mungu, apitie kuadibu na nidhamu ya Mungu, kuadibu kwake na hukumu. Iwapo mtu anataka kupitia maneno ya Mungu, lazima aje ana kwa ana na maneno ya Mungu, aje ana kwa ana na Mungu na kumuomba Mungu ampe fursa ya kupitia maneno ya Mungu katika hali ya aina yote ya mazingira inayowahusisha watu, matukio na vitu. Iwapo mtu anataka kuja ana kwa ana na Mungu na maneno ya Mungu, lazima kwanza amiliki moyo wa kweli na mwaminifu, awe tayari kukubali ukweli, kukubali kupitia mateso, uamuzi na ujasiri wa kuepuka maovu na azimio la kuwa kiumbe halisi. Kwa njia hii, kuendelea mbele hatua kwa hatua, utamkaribia Mungu zaidi. Moyo wako utakuwa safi zaidi na maisha yako na thamani ya kuwa hai pamoja na maarifa yako kumhusu Mungu yatakuwa na maana zaidi na yatakuwa hata ya kupevuka zaidi. Mpaka siku moja utahisi kuwa Muumba sio fumbo tena, kwamba Muumba hajawahi kufichwa kutoka kwako, kwamba Muumba hajawahi kuificha sura yake kutoka kwako, kwamba Muumba hayuko mbali na wewe hata kidogo, kwamba Muumba siye yule unayemtamania katika mawazo yako, lakini kwamba huwezi kumfikia na hisia zako, kwamba anasimama kwa kweli kama mlinzi kulia na kushoto kwako, akiruzuku maisha yako na kudhibiti majaliwa yako. Hayuko katika upeo wa mbali, wala hajajificha juu mawinguni. Yuko kando yako, akiwa na mamlaka juu ya kila kitu chako. Yeye ni kila kitu ulichonacho, na yeye ni kitu pekee ulicho nacho. Mungu kama huyo anakukubali umpende kutoka moyoni, umshikilie, umweke karibu, umtamani, uhofu kumpoteza na kutotaka kumkataa tena, kutomtii tena, ama kumwepuka tena, ama kumweka mbali. Kile unachotaka ni kumjali tu, kumtii, kulipia kila kitu anachokupa na kujisalimisha katika himaya yake. Hukatai tena kuongozwa, kupewa, kuangaliwa na kuwekwa na yeye. Hukatai tena anachoamuru na kukitawaza kwako. Unachotaka tu ni kumfuata, kutembea kando yake katika kushoto ama kulia kwake. Kile utakacho ni kumkubali kama maisha yako ya pekee, kumkubali kama Bwana wako mmoja na wa pekee, Mungu wako mmoja na wa pekee.